Madhumuni ya ujenzi wa barabara Mnivata Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 160 pamoja na ujenzi wa daraja la Mwiti ni kuondolea wananchi kero ya usafiri wa barabarani na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii utakapokamilika utasaidia kuondoa adha ya usafirishaji wa mizigo na abiria na kuongeza usalama kwa wote watakaotumia barabara pamoja na daraja hili, na itasaidia kukuza biashara mbalimbali. Vile vile itasaidia katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kijamii kwa ujumla na itatoa mchango mkubwa katika shughuli za kitalii. Pia itaunganisha na kuboresha hali ya usafiri na usafirishaji wa malighafi za viwandani kama vile makaa ya mawe na simenti, mazao ya chakula na kilimo, mifugo, uvuvi, bidhaa za biashara na mazao ya misitu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara pamoja na mikoa ya jirani ya Lindi, Ruvuma na Pwani kwenda maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Tatizo la barabara linamalizwa, tatizo la maji linamalizwa, na mengine wamekumbusha mheshimiwa. Serikali ilisema kila mkoa lazima uungane na mkoa mwingine kwa kiwango cha lami. Sisi na Lindi hatujaungana kwa kiwango cha lami. Kuna barabara inaitwa hapa Newala Mtama, inakutana Mkwiti pale na barabara kutoka Tandahimba. Lami naomba itoke Tandahimba Mkwiti, Newala Mkwiti, tukutane pale safari ya Dar es Salaam. Tuwe nkupigita.
Lakini nataka niseme kazi ya mama kwenye familia ni pamoja na kuamua ugomvi, si ndio ndugu zangu eh? Alichokifanya Mheshimiwa Rais leo ni kuamua ugomvi kati yetu sisi wabunge wa mkoa wa Mtwara, na hasa zaidi wabunge wa eneo hili ambako barabara hii inapita, na hasa zaidi mzee wetu Mkuchika ambaye yeye amekuwa na kipindi kirefu ndani ya bunge kuliko sisi wengine. Kulikuwa kuna kero kubwa sana ya maji Newala. Mzee wetu Mkuchika alikuwa akienda kwenye mikutano, walimbandika majina wanamuita Kalea, si ndio jamani eh? Lakini akienda kwenye mikutano wanakuja watu wamechafuka vumbi, mzee wa watu akiwaambia CCM oye, wanamuita Litimbuisi, si ndio jamani? Sasa mwambie mama ametuamulia ugomvi. Barabara hii pamoja na miradi mikubwa ya kimkakati hasa ya maji kwenye maeneo haya yamekuwa kwetu ni ukombozi mkubwa. Tunashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunatambua kuna viongozi hapa wa vyama vya upinzani wamepata mwaliko, nimesikia wakati wanatambulishwa. Mkawaambie ndugu zetu wengine kwamba Chama cha Mapinduzi kiko kazini. Sawa sawa. CCM wewe! Tunaye mneki wetu, tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa, wao ndio waliotushikisha sisi ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Rai yangu kwa wakandarasi mnaokuja kujenga barabara, sisi wawakilishi wa wananchi, kuna maswali ya kitaalamu tunaulizwa ulizwa na hatutarajii kuyajibia. Mkurugenzi wa TANROADS upo, lakini sina mashaka na meneja wa TANROADS. Yale ya kitaalamu kama mtapata fursa muambie wananchi. Leo tunapotia sign watatuuliza kujenga kwenye lini. Majibu ya kitaalamu muwajibu wananchi wasikie hapa. Sisi wawakilishi tunataka tunaporudi bungeni tunakuja kuwaelezea mipango. Sasa hata hili linaloonekana wao wanajua, tuyaeleze mengine. Mheshimiwa Profesa Mbarawa, sisi wanamtwara kama nilivyosema na wenzangu kwa sababu wapo, tumekuja Newala, lakini ujenzi ukianza mimi nitakualika tena uje Tandahimba tufanye mkutano wa hadhara pale mjini.
Amua ugomvi. Kwa kweli tunasimangwa kwenye mitandao, uongo kweli? Lakini barabara hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Ilani zimepita na kupita, Tukawa tunasema tunafikaje 2025? Leo hii tunashuhudia utiaji wa saini wa barabara hii. Kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Mama Samia oye!
Hayo kwa muda mrefu sana, kwa sababu uchumi wetu Tandahimba unadidimia kutokana na barabara. Kwa hivyo barabara itakapokamilika, naona uchumi wetu pia utakamilika. Tunataka hii habari iwe ya kweli kwa kweli, hii barabara iwe barabara, na sisi pia tuwe watu kama watu wengine mikoa ya wenzetu, kwa sababu mikoa ya wenzetu inaendelea kupitia na barabara.
Barabara hii kwetu umekuwa na umuhimu sana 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 sana, hususa sisi ni wakazi wa zao, ni wakulima wa zao la korosho na mazao mengine madogo madogo. Ujenzi huu wa barabara hii ikikamilika, itakuwa ni vizuri sana sisi kupeleka bidhaa zetu kiurahisi zaidi mkoani na mikoa mingine ya jirani. Ujenzi huu kwetu sisi tumepokea vizuri sana sana sana, kiasi kwamba tulikuwa na changamoto ya mambo ya maji, mambo ya afya, lakini ujenzi huu ukikamilika, tunakiri ya kwamba kila kitu kilichokawa kibaya katika jimbo letu hili la Newala ama wanakusini wote litawezekana, litawezeshwa kutokana na ujenzi wa barabara hii.